Kwa hatua.
Kenya imejitolea kuwa mbele katika ubunifu wa kiuchumi wa kibiolojia barani Afrika. Hayo ni kulingana na Waziri Mkuu wa Baraza la Mawaziri Musalia Mudavadi akizungumza wakati wa kuzindua rasmi mkakati wa kitaifa uchumi wa kibiolojia wa Kenya mwaka 2026 2036 katika hoteli moja hapa Nairobi. Mudavadi alisema mkakati huo unatarajiwa kuongeza juhudi za kitaifa na kikanda katika kipindi cha miongo ijayo. Aliongeza kwamba mkakati wa uchumi wa kibiolojia si suala la kisayansi au kimazingira pekee, bali ni mkakati wa kiuchumi wa kiviwanda unahusisha serikali nzima ambao unaendana pia kikamilifu na malengo mapana ya maendeleo ya taifa chini ya ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi kutoka chini kwenda juu.
Bioeconomy offers us a new way of thinking about development. It provides an opportunity to decouple economic growth from the depletion of natural resources while creating new forms of value from the biological resources and knowledge that we possess. In this sense, the bioeconomy strategy is not simply a scientific or environmental strategy. It is a whole of government economic and industrial strategy that fits squarely within our broader development ambitions under the bottom-up economic transformation agenda. Investment will be central to making this ambition a reality. Kenya already possesses considerable scientific knowledge, biological resources, and entrepreneurial capacity. What is required is the capital and financing architecture capable of taking viable ideas and enterprises from research and early development through commercialization and ultimately to scale.
Looking at the entire value chain, looking at how we can be able to build capacity and capability, how we can also be able to use our biological resources for the benefit of the society. It's not about creating more biological resources, but adding value to whatever we have.
Na mkewe Rais Bi Rachel Ruto.